Naam, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani, na nikufahamishe tu raundi ya tatu ya Azam Sports Federation Cup inazidi kuchanja mbuga, ambapo timu mbalimbali za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zimefanikiwa kupeta kuelekea hatua ya 32 bora kabla ya idadi rasmi kuhitimishwa Jumapili hii. Mkoani Singida, kutoka katika uwanja wa Namfua, mwenyeji Singida United wameutumia vyema uwanja huo na kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Bodaboda FC.
Kigi Makasi jaza ndani huku, goli maridadi kabisa anaweka Deus Kaseke. Dakika ikienda 30, Deus Kaseke amerejea na kuweka ngoma ile kwenye kimia, akimalizia krosi nzuri kabisa ya Kigi Makasi. Singida United wanapata goli la kuongoza. Ameuwahi Kigi Makasi. Kigi jaza ndani kwa lango la timu ya bodaboda kule. Piga elekeni Ali. Ilimbabatiza pia na Dani Usengimana. Ilimbabatiza pia Dani Usengimana shuti lile la Kenny Ali.
Naam, Kariakoo ya Lindi chini ya mwenyekiti wake mpya Salum Mkemi imepata ushindi mbele ya Transcape na kufuzu hatua ya 32 bora.
Mechi hiyo iliyokuwa ya vuta ni kuvuta iliyopigwa katika uwanja wa Ilulu mjini Lindi, baada ya kuvimbiana vifua, timu ya Transtech Camp ilipulizwa bao moja na kujikuta wanakubali matokeo mkiki mkiki kupitia penalti 5-6 zilizopigwa. Akiongea baada ya mchezo huo, mwenyekiti mpya wa timu ya Kariakoo Lindi amesema kwa sasa timu hiyo imekuja kivingine, huku mkoa wa Lindi umejipanga kufanya vizuri katika timu zake zote za mkoa huo.
Kikubwa nataka turudishe mpira Lindi. Tunataka tuone Lindi inacheza Premier League. Hatuhitaji tena zile bla bla, tunahitaji tuwekeze, na kuwekeza kwenyewe kunahitaji pesa, kunahitaji mipango. Na ndio tunajitahidi kidogo kidogo kuanza. Sasa nafikiri huu ni mwanzo tu, watu wa Lindi wanaona, na leo nimefurahi, nimeona kwamba watu wa Lindi wamejaa. Na tunaona tumetoka katika hatua ya kwanza, hatua ya pili tumepita hii hatua ya tatu, tunaenda hatua ya nne sasa hivi sasa na mbili bora. Na tuna imani inshallah tutafanya maajabu katika kombe la FA. Kama sio kufika finali basi ni kulichukua.
Naam, pamoja na mechi za leo ni kuambie uzinduzi rasmi wa Azam Sports Federation Cup leo ndio umefanyika kwa maana ya kule Azam Complex Chamazi, ambapo umefanyika kabla ya kuanza kwa mtanange baina ya Green Warriors dhidi ya mabingwa watetezi Simba. Naam, kama ambavyo unaweza kuona katika picha hiyo, muda wote dakika 90 za mtanange huo zitakamilika na magoli ni 1-1. Bila shaka mikwaju ya penati itaamua nani hasa kati ya Simba na Green Warriors anatinga hatua ya 32 bora.
Danganya toto. Haya, kashanyanyuka mwenyewe kairisha. Adam Said, Bunu Hussein wanapotezana wenyewe. Mzamiru Yasin kachezewa foul, aliwekewa konga ila siweze kwenda. Referee Israel Mjuna akwambia weka hapa, alimpa advantage, lakini alivyoona umepotea akarudisha foul ile pale. Anaruhusiwa kwa utashi wake referee.
Anaruhusiwa kwa maoni ya muamuzi wanasema.
Yes, cheza uzuri Mdindi. Warriors, dakika 90 zimekamilika. Hawezi kuamini kilichotokea. Scoreboard 1-1. Shaban Mohamed Dihile, kadi nyekundu iliyotokana na kadi ya pili ya njano, anaonyeshwa kadi ya pili ya njano Adam Saidi, hatimaye kadi nyekundu. Mechi kimemalizika 1-1. Green Warriors, mashujaa hawa kijani, wanawakamata kooni mabingwa watetezi Simba. Sasa
Mchezo huo uko mbashara kupitia Azam Sports 2, na kama ambavyo umesikia hapo dakika 90 zimekamilika 1-1, mikwaju ya penati. Sasa takufahamisha kadri muda unavyozidi kwenda, lakini kwa wakati huu tuangazie pia timu ya Biashara United Mara ambayo imefunga timu ya Mawenzi Market FC kutoka mkoani Morogoro bao 1-0, na yenyewe ni miongoni mwa timu zilizosonga hatua ya 32 bora. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Mchezo kati ya timu ya Biashara United ya Mara na timu ya Mawenzi FC kutoka kule mkoani Morogoro umemalizika hivi sasa, ambapo timu ya Biashara United Mara imeibuka na ushindi wa bao 1-0 kwa njia ya penalti dakika ya 85. Baada ya mchezo huu, kocha wa timu ya Biashara United Omar Madenge ameeleza mapungufu yaliyokuwepo katika kikosi hiki na kuahidi katika mchezo utakaofuata, katika raundi itakayofuata timu yake itaweza kufanya vizuri.
Vijana wamejitahidi, lakini kutokana na hali ambayo bado tunatengeneza timu na tuna watu ambao tumeongeza katika dirisha dogo ambao hawakutumika kwa sababu ya za kiufundi, mategemeo yangu ni kwamba tutafanya vizuri katika mchezo unaokuja.
Lakini katika benchi la timu ya Mawenzi FC, kocha na katibu wa timu hiyo hawakutaka kuongea na waandishi wa habari kwa kile anachosema kwamba refari amekuwa upande wa timu ya Biashara United.
Tu hivi mwe mnachukua hata kwenye vyombo vya habari ni sawa tu, wacheni wachukue.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Angazia matokeo ya mechi zingine zilizochezwa jioni ya leo. Pamba FC ya Mwanza imefuzu hatua 32 baada ya kupata ushindi wa mikwaju ya penati 3-1 mbele ya wenyeji Mufindi United kufuatia dakika 90 kumalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Polisi Dar es Salaam na yenyewe imesonga mbele ikipata ushindi mnono mabao 5-0 dhidi ya Mgambo JKT ya Tanga. Mafande wa Ruvu Shooting wanaoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara wameichapa Madini FC ya Arusha magoli 4-1, hivyo wanaongeza idadi ya timu za VPL kunako hatua hiyo. Nayo Stand United chama la wana imeshinda 3-0 dhidi ya AFC ya Arusha. Lakini tuangazie mechi za kesho kwa mujibu wa ratiba. Azam FC itacheza dhidi ya Area C ya Dodoma. Kiluvya United itakuwa mgeni wa Africa Lyon, nayo Makanyagio itakuwa mwenyeji wa Mbao FC. Lakini Mwadui Complex huko Mwadui FC watakipiga dhidi ya Pepsi. Maji Maji ya Songea itapapatuana na New Generation, wakati Mbeya City ikicheza na ndugu zao wa Ihefu. Na kwa wakati huu kama ambavyo nimekufahamisha kwamba huko Chamazi ni mikwaju ya penati kwa maana ya kuamua nani kati ya Simba na Green Warriors anakwenda katika hatua ya 32 bora. Tuangazie maandalizi kuelekea mechi ya kesho baina ya Azam FC na Area C, mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati. Azam FC leo amefanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Chamazi kwa ajili ya kuwakaribisha Area C ya Dodoma. Kocha msaidizi wa timu hiyo Idi Nasoro Cheche amesema kuwa amejipanga vizuri kuhakikisha wanaondoka na ushindi.
Maandalizi yamefanyika vizuri na tumejipanga vizuri kuhakikisha mechi ya kesho tunapata ushindi. Hali ya wachezaji iko vizuri na kila mchezaji ana hali kiasi kwamba inatupa ugumu nani aanze nani atakuja baadaye, lakini mwisho wa siku tutapata 11 watakaoanza na watawakilisha wenzao vizuri. Mimi nafikiri mechi unapocheza na mtu wa chini, mechi inakuwa ngumu kwa sababu mtu wa chini anakuja wakati mwingine aje na staili yote, anahakikisha wewe usipate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo anajituma katika hali zote ili aweze kukutoa nishai. Lakini sisi tumejipanga hilo kwa sababu tumeshacheza mechi kama hizo, tunajua namna gani ya kuzicheza ili kuhakikisha mchezo tunaurahisisha na tunapata ushindi uliokuwa mzuri.
Mashabiki wa soka mkoani Katavi wameombwa kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Azimio hapo kesho, wakati vijana wao wa Makanyagio FC watakaposhuka dimbani kwa kabili wana fainali wa msimu uliopita Mbao FC ya Mwanza. Kibada Ernest Kibada ana taarifa zaidi.
Nyuma yangu ni timu ya Makanyagio FC hapa mjini Mpanda mkoani Katavi ikijiandaa kwa maandalizi ya mchezo wa kesho kati ya Mbao FC makamu bingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Viongozi wa timu ya Makanyagio wameeleza matumaini yao kwa mechi ya kesho jinsi itakavyokuwa. Wao wanasema ni kuitoa tu timu ya Mbao.
Tunasubiri tu dakika 90 ili tuchukue nafasi yetu.
Ndio nini mashabiki ni wapenzi wa soka kwa mkoa wa Katavi kwa ajili ya mechi ya kesho?
Nachoambiwa kwamba wapenzi waje watupe support kwa sababu tunacheza na timu ambao wana fainali wa mwaka jana. Sasa sisi hatutajali kama mwaka jana waliingia fainali. Sisi tunachotaka tuwaondoe na sisi tupate nafasi ya kuwakilisha nchi.
Tulienda kushinda Songea, tumeingia raundi ya pili. Tunategemea ambao pia atalala. Tunachezea nyumbani, sisi ndio wenyeji, tuna uhakika wa kushinda.
Kibada Enos Kibada, Azam Sports, Katavi.
Baada ya kuongeza siku 8 za usajili kwa vilabu kutokana na mtandao kusumbua siku ya mwisho Disemba 15 mwaka huu, Shirikisho la Soka Tanzania TFF limeendelea kuvikumbusha vilabu kumaliza zoezi hilo kwa wakati, kwani baada ya hapo hawataongeza muda mwingine. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa mashindano wa TFF Ephraim Agasti wakati akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya shirikisho hilo.
Lengo la kuzungumza na vilabu leo ni kuvipa Kuwakumbusha kwa kweli kwamba baada ya kuongeza muda wa kuleta taarifa mbalimbali za usajili mpaka tarehe 23 ambayo ni kesho, basi baada ya hapo hatutakuwa tukipokea tena. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba vilabu vikumbuke kwamba ni muhimu vihakikishe kufikia kesho saa 7 mchana vimetuletea mikataba ya wachezaji ambao vimesajili, tuipate mikataba yote kwa wakati, na pia vilabu vihakikishe kwamba vimetuletea kwa wale wachezaji ambao wamehama kutoka vilabu vingine, wametuletea release letter ambazo zimetoka kwenye vilabu walivyotoka.
Ni Ephraim Agasti huyo mkurugenzi wa mashindano TFF. Mshike mshike viwanjani tarejea hivi punde. Naam, tumerejea katika mshike mshike viwanjani, tuelekee kule Azam Complex Chamazi kujionea hiyo mikwaju ya penati wakati inaendelea. Na kumbuka tarange huo dakika 90 zimemalizika kwa 1-1, Simba 1, Green Warriors wenyeji wa mchezo 1, na sasa ni changamoto hiyo ya mikwaju ya penati, lakini unaweza kufuatilia mbashara kupitia Azam Sports 2 channel namba 106 kwenye kingamuzi cha Azam TV.
Anakwenda kucheza sasa mlinzi yule Aishi Manula. Amir Aishi Manula kwa mara nyingine tena.
Ndio hali ya mambo inavyoendelea hivyo huko Azam Complex Chamazi, lakini turejelee hapa kuangazia mengineyo tulionayo katika mshike mshike viwanjani. Licha ya wito wa baadhi ya wanachama wa Yanga kutaka uchaguzi mkuu kuziba nafasi ya mwenyekiti Yusuf Manji aliyejiuzulu, kaimu mwenyekiti wa klabu hiyo Clement Sanga amesema kwa sasa hawana mpango wa kufanya uchaguzi. Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Akizungumza katika mkutano wa wanahabari makao makuu ya klabu hiyo, Sanga ametupilia mbali kelele za mzee Ibrahim Akilimali aliyesema katiba ya Yanga inaagiza uchaguzi ufanyike ndani ya kipindi cha miezi 3 tangu mwenyekiti kushindwa kuendelea na majukumu yake kwa sababu yoyote ile.
Katiba ya Yanga inazungumzia kwamba mwenyekiti atapokuwa hayupo, kwa sababu zote zile zingine zitakazomfanya ashindwe kufanya kazi yake, makamu atachukua nafasi ya mwenyekiti. Ndio katiba yetu inavyosema. Na kinachofuatia inasema kwamba atachukua nafasi ya mwenyekiti mpaka hapo mkutano mkuu unaofuata wa kujaza nafasi hiyo. Simple and clear. Hakuna issue nyingine. Kwa hiyo swala la kufanya mkutano sasa mwingine, sasa inatakiwa hekima kamati ya utendaji kuangalia ni wakati gani sahihi wa kufanya, kwa sababu hatutaki kukimbia matatizo, tunatakiwa tukabiliane nayo. Kwa sababu sasa, kwa mfano, uko kwenye kipindi cha usajili, unaposema na unapoweza kuzungumzia hapo, unaenda kuzungumzia kujaza nafasi ambayo iko wazi. Na hili ambalo mimi naliona kwamba obviously ukiwa umeingia mahali ujue lazima kuna mlango wa kutokea. Kwa hiyo kwa mazingira tulionayo ni lazima uchaguzi utafanyika. Swala lini itategemea pia na uhalisia wa matukio ambayo yanajitokeza.
Hivi karibuni katibu wa baraza la wazee la klabu ya Yanga Ibrahim Akilimali alisema Yanga inapaswa kufanya uchaguzi kwanza kuziba nafasi ya Yusuf Manji, halafu ndiyo iendelee na mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu.
Nilichozungumzia ni kuomba uchaguzi. Tumekuwa tuna miezi 7 sasa hivi toka aliyekuwa mwenyekiti wetu mpendwa kujiuzulu kwa hiari yake kabisa. Na ukitazama taratibu zetu tunasema hivi, baada ya siku 90 basi utaitishwa mkutano wa utaratibu wa kupata mwenyekiti mwingine. Leo tuna miezi 7. Ndipo mimi nilipostuka nikaona kwamba tunakwendaje.
Katika hatua nyingine, kamati ya utendaji ya Yanga imeunda kamati mpya ya kusimamia mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo.
Watatengeneza mfumo halisia wa namna gani ambavyo pia watatupeleka kwenye mchakato mzima wa kufikia hatimaye Yanga kuwa na katika mabadiliko ambayo tunaamini yanaweza bila kuondoa historia na ya timu yetu ya Young Africans.
Kamati hiyo inaundwa na wajumbe 6 akiwemo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki, Profesa Mgongo Fimbo, George Funguka, Alex Mlaki, Mohamed Nyengi na mwanasheria wa zamani wa klabu hiyo Dr. Alex Mgongolwa ambaye ni mwenyekiti.
Dhamana ambayo tumepatiwa ni dhamana kubwa.
Lakini ni dhamana inayotokana na imani ambayo uongozi wa Yanga na wanayanga wanayo juu yetu. Lakini wajibu mkubwa zaidi hapa ni kufanya kazi hii kwa uweledi ili kuhakikisha kwamba mfumo ambao sisi kama wataalamu tutaupendekeza ni mfumo ambao utakuwa na tija kwa klabu ya Yanga.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amepata fursa ya kujumuika pamoja kula chakula cha mchana na wachezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, ambayo hivi karibuni waliibuka makamu bingwa kombe la Challenge iliyofanyika kule nchini Kenya. Hafla hiyo iliyofanyika Ikulu mjini Unguja imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, akiwemo makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi, viongozi wa chama cha soka visiwani humo wakiongozwa na rais wake Ravia Idarus Faina. Wachezaji wa Zanzibar Heroes wamevalia fulana mpya zilizoandikwa Hongera Zanzibar na ni maalum kwa ajili ya kusherehekea mafanikio waliofikia kwenye CECAFA msimu huu baada ya kupita karibia miaka 22. Katika hotuba yake, Rais Dr. Shein amesema ni dhahiri hakuna aliyetaraji kama Zanzibar Heroes ingefika hatua ya fainali pamoja na soka safi walilolionyesha na ndio maana basi wana kila sababu ya kumpongeza pamoja na kujivunia jitihada za wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla.
Tumechukua vikombe vingi Zanzibar, tumeshiriki mashindano mengi tangu wakati wa Gossage mpaka leo, lakini hii ya mwaka huu ilikuwa maalum maalum kwa vijana hawa ambao hata nadhani kocha mkuu alivyowachagua anajua mwenyewe, lakini hakuna alidhania kama angefika hatua hii, hakuna alidhania. Lakini bidii ya kocha mkuu, bidii ya wenyewe vijana na hamasa waliokuwa nao, hawakuwa na mtu wa kuwashangilia kule Machakos, wamejikunja maskini, lakini mguuni habari zipo.
Rais Dr. Ali Mohamed Shein huyo rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naam, huko Azam Complex Chamazi, kama ambavyo unaweza kujionea changamoto ya mikwaju ya penati. Simba wamekosa penati moja, huyo ni Mzamiru Yassin, lakini pia Green Warriors hivi punde tu na wenyewe walikosa penati. Mambo yanazidi kunoga.
Na golikipa Aishi Manula Yazuaku Mgala, lakini Mzamiru Yassin yeye akaona ishiwe tabu, katoa
Naam, turejee hapa katika yale ambayo tuko nayo. Mchezaji wa Azam FC aliyeumia akiwa na timu ya taifa ya Tanzania Bara The Kilimanjaro Stars katika michuano ya Challenge, Mbaraka Yusuf amefanyiwa vipimo huko Afrika Kusini, lakini taarifa zaidi kuhusiana na majibu anafafanua daktari wa timu hiyo Mwanandi Mwankemwa.
Mbaraka Yusuf Abedi ni kweli amefanyiwa uchunguzi leo katika hospitali ya Vincent Pallotti hapo Cape Town, na ameona na Dr. Nicholas ambaye ni daktari bingwa wa magoti pamoja na nyonga, na matokeo ya vipimo imeonyesha kwamba ni mshtuko tu wa mguu, sio kama taarifa tulikuwa tulizipata awali.
Ikiwa ndio ile siku ya kusimamisha dunia kwa wababe wawili wa soka la Hispania, Ulaya na dunia kwa ujumla, Real Madrid na FC Barcelona kukutana Azam Sports, kama ambavyo umekuwa ukiona ipo huko Madrid ambapo mchezo utafanyika, na hii leo Hashim Ibwe yeye yuko Santiago Bernabeu.
Niko nje Santiago Bernabeu. Huu ni mchezo mkubwa kabisa ambao unasubiriwa hapa wa El Clasico, na kikawaida mabasi ambayo unayoona nyuma yangu huwa yanapakia watalii kutoka sehemu mbalimbali, sisi tukiwa ni mojawapo katika jiji hili la Madrid kuja kutembea ndani ya uwanja wa Santiago Bernabeu. Lakini ambacho kinaendelea hapa kama ambavyo unaweza kushuhudia, kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wametokea katika eneo hili wakiwa wanajipanga sasa tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho wa El Clasico. Wapo ambao tayari wamelipa tiketi zao kwa mtindo wa kielektroniki, na wanachofanya ni kuja hapa kuchukua tiketi zao pamoja na kujihakikishia kwamba nafasi ile ambayo alikuwa amejaribu kujitengenezea mazingira ya kuwa nayo ndiyo ile ambayo inaendelea. Kwa upande wa pili ni eneo ambalo watu wanajipanga kwa ajili ya kuingia kwenye njia maalum za kwenda kufanyiwa utalii wa eneo la Santiago Bernabeu. Wakati huo pia upande huu upande ambao wale ambao wanahakiki tiketi zao pamoja na wengine ambao tayari wametoka kwenye ziara nzima ya ndani kuangalia basi kile ambacho kinapatikana ndani ya uwanja wa Santiago kwa ujumla. Lakini nikwambie tu huu ni mchezo mkubwa. Mashabiki wa Barca tayari wameshafika hapa, hali kadhalika pia kwa mashabiki wa Real Madrid.
Mbwembwe na shughuli zimeanza mapema katika siku hii ya leo. Dakika 90 za mchezo zitaamua. Kutoka Madrid nchini Hispania, mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports.
Lakini usisahau pia usiku huu pale saa 5 kasorobo mtanange huu wa ligi kuu soka England, Liverpool dhidi ya Arsenal. Na kwa nukta hiyo basi ndio tumehitimisha mshike mshike viwanjani. Asante kwa muda wote tuliokuwepo hapa, asante pia Maji ya Uhai.